Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana katika wasaa mzuri wa kuweza kujifunza neno la Mungu Jumapili hii. Niliye mbele yako ni Pastor Gadiel Mpungu, mchungaji wa kanisa la The Eagles House, nami nakukaribisha sana tuweze kujifunza neno la Mungu katika siku hii ya leo. Matumaini yangu ni kwamba kupitia ibada hii ya leo utaweza kuongeza kitu katika imani yako, kwa maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. So ili uweze kumjua Mungu zaidi na uweze kumwamini zaidi, unahitaji kuwa na imani. So karibu sana. I'm so excited kuweza kukufundisha kile ambacho nimekipatia jina ya kwamba unamhitaji Rahabu ili kufika nchi ya ahadi. Oh yeah. Unamhitaji Rahabu ili kufika nchi ya ahadi. Na ningependa tusome neno la Mungu ili basi kuweza kujenga misingi ya kile ambacho naamini ya kwamba kwacho kitakufanya uweze kukua kiroho siku hii ya leo. Tusome Yoshua 2 mstari wa kwanza, tutashuka mpaka pale mstari wa 7. Na Biblia yangu inasema, kisha Yoshua mwana wa Nuni kwa siri akawatuma wapelelezi wawili kutoka Shitimu, akawaambia, nendeni mkakague hiyo nchi, hasa Yeriko. Kwa hiyo wakaenda na kuingia kwenye nyumba ya kahaba mmoja jina lake Rahabu na kukaa humo. Tupaka hapo kidogo. Wakaingia katika nyumba ya kahaba mmoja jina lake Rahabu. There is a reason why Biblia imemention kazi ya huyu mwanamama kahaba anayekaa katika mji ule, jina lake Rahabu. Kahaba Rahabu na wana wa Israel, watu ambao kila siku wanaongea na Mungu moja kwa moja, leo wanashuka na kuweka makazi kwa kahaba. Maana yake nyingine ni kwamba wana wa Israel, wapelelezi hawa, wanaweka makazi kwenye dangulo la kahaba anayeitwa Rahabu, mahali ambapo watu wanavunja amri za Mungu, mahali ambapo watu wanalewa na kufanya uzinifu asubuhi, mchana, usiku. Dangulo ambalo labda mimi na wewe leo hii tungeambiwa tuende popote, tusingalifikiria ati kufika nyumbani kwenye dangulo la kahaba mmoja jina lake anaitwa Rahabu. Biblia yangu inasema mfalme wa Yeriko akaambiwa, tazama, baadhi ya Waisrael wamekuja huku usiku huu kuipeleleza nchi. Hivyo mfalme wa Yeriko akatuma huu ujumbe kwa Rahabu, watoe wale watu waliokujia na kuingia nyumbani mwako, kwa sababu wamekuja kuipeleleza nchi yote. Mfalme wa nchi kasikia habari, ametuma meseji yake kwa yule kahaba. Sikia anachokisema. Lakini huyo mwanamke alikuwa amewachukua hao watu wawili na kuwaficha wakati wajumbe wale wamekuja. Akasema, naam, watu hao ni kweli walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Kulipoingia giza, basi wakati wa kufunga lango la mji, watu hao waliondoka. Sijui njia walioiendea. Wafuatilieni haraka, huenda mkawapata. Lakini alikuwa amewapandisha darini, akawafunika kwa mabua ya kitani aliyekuwa ameyatandika darini. Basi hao watu wakaondoka kuwafuatilia hao wapelelezi katika njia ile inayoelekea vivuko vya Jordan. Mara tu wafuatiliaji walipotoka nje, lango likafungwa. Roho Mtakatifu, karibu useme na sisi. Tuna kiu ya kusikia kutoka kwako. Nitumie kama chombo kuzungumza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Siku hii ya leo, ndugu yangu, natamani tuweze kulifungua na kulidadavua, kama si kulinyambua neno hili, ili kuweza kuangalia kile ambacho Roho amekiweka ndani ya message hii. Na ningependa kabla ya kuingia katika neno hili Nikutolee mfano mmoja ambao yumkini utaweza kushibisha neno hili na kufanya uelewe kile ambacho natamani tujifunze kwa pamoja. Juzi, miezi miwili iliyopita, nilimpigia rafiki yangu mmoja simu. Huyu ni mwanamuziki. Nikampigia simu baada ya kusikia msukumo moyoni kwamba natamani, nasikia kitu kinanisukuma ufanye nyimbo na mwanamuziki huyu. So mwanamuziki huyu wa kwanza ambaye rafiki yangu nitasema ni mwanamuziki A, natamani ufanye nyimbo na mwanamuziki B. Mwanamuziki A ameokoka, mwanamuziki B hajaokoka, lakini haimbi tena zile nyimbo kwa muda mrefu ambazo alikuwa akiimba za secular. So automatic katika ulimwengu wa roho nikasikia kitu kinaniambia, mwambie mwanamuziki A afanye nyimbo na mwanamuziki B. Mwanamuziki A kwa sababu ni mlokole akaniambia, mchungaji, asante kwa wazo zuri, lakini sitegemei au sioni kama litakuwa ni hekima kufanya kazi na mwanamuziki B. Kaambia kwa nini? Akasema ni kwa sababu hajaokoka na najua nikifanya kazi naye nitapigwa sana, nitasemwa sana, nitaonekana kana kwamba nimeanguka. Nikasema well, inawezekana ndivyo unavyoweza kudhani, ndivyo unavyoweza kufikiria, lakini what if utakuwa umepoteza bahati ya kutoa message fulani kwa jamii ambayo yumkini ingeweza kupatikana message ile kama tu ungekubali kutii kile ambacho Roho Mtakatifu amesema. Nikajaribu kumshauri yule rafiki yangu, akaniambia hapana mchungaji, hapana. I'm like, please, I feel like you guys need to do something. Anyway, ikashindikana. Na baada sasa ya miezi miwili kama sikosei, wiki kadhaa sasa nyuma, nimesikia yule mwanamuziki B akizungumza katika mtandao wa kijamii na kusema ya kwamba ameokoka, imepita miezi 6 sasa, ndio maana yupo kimya na hajatoa nyimbo za secular na ameacha mambo ya pombe na hategemei kurudi tena huko. So mimi nikafurahi sana ndugu yako, na nikasema wacha nimshuhudie yule ndugu yangu mwimbaji A ya kwamba kile ambacho Mungu amekitenda na kile ambacho Roho Mtakatifu alituonyesha kabla wakati nazungumza naye. Na baada ya kumwambia sasa yule rafiki yangu A akaniambia, now I think we can be able, I mean, I think we'll be able to do something with her. Wow. Sasa niliposikia maneno yale nikajaribu kufikiria kuna tofauti gani kati ya yule uliokataa kufanya naye kazi na huyu ambaye unataka kufanya naye kazi. Na wakati najaribu kufikiria mambo haya, nikagundua kwamba hivyo ndivyo tuko wakati wote katika maisha yetu, haswa sisi ambao tunajitambulisha kama ni Wakristo ama kama ni watu ambao tumeokoka ama ni watu ambao tunamjua Mungu. Tumekuwa tukijitenga sana na watu tunaowaita wa dunia. Tumekuwa tukijitenga na watu wasiofanana na sisi. Wakati mwingine tumekataa kufanya biashara na watu eti kwa sababu hawaendi kanisa ambalo sisi tunaenda. Wakati mwingine tumekataa kuoa ama kuolewa na fulani kwa sababu hawajaokoka na hatuko tayari kuwasaidia waweze kuokoka. So kuliko ni kufanya hii process, we rather go to somebody ambaye tayari yuko ready made. Hatuko tayari kufanya hii process. Wakati mwingine tuko tayari kufanya kazi, lakini as soon as we notice kwamba bosi wa ile kazi haamini kile ambacho naamini, tuko radhi kuacha kazi ile. Tuko radhi kutokujiassociate na mtu yule just because hana imani sawa na sisi. Jambo ambalo Roho Mtakatifu amekuwa akinieleza wakati naandaa somo hili ya kwamba linatupotezea baraka nyingi. So turudi katika neno la Mungu. Biblia inasema hawa wana wa Israel walikuwa wamekaribia muujiza wao kabisa. Kipindi hichi tunaposoma Biblia ni wakati ambapo tayari Musa amekwisha kutwaliwa na Mungu, na Joshua amepewa assignment ya kumalizia hizi mbio zilizoanza kwa takriban miaka 40. Wakati ambapo Joshua tayari anakaribia kutimiza mambo ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim. Huu ni wakati ambapo Yoshua anakaribia kuwachukua generation ya pili baada ya ile generation ya kwanza kutoka Israel, kuipeleka kwenye nchi ambayo Mungu aliwaapia baba zao na wazazi wa vizazi vya nyuma kwao. Yoshua anaonyesha umahiri wa kazi yake kwa kutotaka tu kuingia mkuku mkuku kwenye ile kazi. Anaamua kuingia katika ile nchi. Anaamua, yes, ni kweli tumeapiwa na Mungu, ni kweli tuna haki za kuchukua hii nchi, lakini lazima tutume wapelelezi for the second time. Remember, for the first time Yoshua alitumwa na Musa pamoja na watu wengine, wakaenda wakagua ile nchi. Ndipo pale akasema tumeona watu kama panzi. Remember that story? Yes. So this time around Yoshua anasema hapana, kwa kuwa mimi ni mtaalamu wa vita, wacha nitume tena wapelelezi ili tujue kipi kimebadilika. Na hawa wapelelezi sasa wanatuonyesha kitu ambacho labda mimi na wewe tusingekifikiria. Wanaamua kwenda kwenye nyumba ya kahaba. Wanaamua kwenda kwenye nyumba ya mtu ambaye ni wa kawaida sana, wa kudharauliwa katika mji, kwenye nyumba ya mtu ambaye labda culture yao isingewaruhusu kabisa, kwa sababu hawa ni watu ambao wanamcha Mungu. Na wanapofika pale, tunachojifunza ni kwamba kahaba yule aliweza kuwaficha, akaenda against nchi yake, akaenda against culture zao, akaenda against status za maisha yao, akaamua kuwasitiri watu hawa mpaka walipomaliza assignment yao na kuondoka. Na walipoondoka, tunaona kwamba Israel waliweza kuja Yeriko, wakaichukua nchi ile, lakini pia kahaba yule akapata uponyaji, yeye na familia yake. Na hapo kuna somo kubwa sana ambalo nataka wewe ubadilike na ujifunze kwalo, ya kwamba sio kila muujiza utakaokuja kwenye maisha yako utawekwa kwenye mikono ya watu wanaofanana na wewe. Sio kila baraka itawekwa kwa Wakristo kama wewe, wanaoomba masaa matatu manne kama wewe, wanaofunga kila wiki mara mbili matatu kama wewe. Wakati mwingine Mungu anaweza kuweka muujiza wako kwa mlevi. Ukikataa kudili na huyu mlevi, basi utakuwa unakosa sifa za kupata muujiza wako. Wakati mwingine Mungu ataweka mtaji wa biashara yako ambao kila siku unamwambia Mungu, nipatie mtaji, Baba naomba. Anaweka mtaji kwa jamaa mmoja ambaye ni chapombe ama ni mzinzi kwelikweli, hafanani na wewe kabisa. Ukimtenga mtu huyu, umetenga baraka zako. Na wengi ndio ndipo tunapofeli, kwa sababu we are so caught up in the culture. Tumekuwa caught up na mambo ya kikanisa, tumesahau Ukristo, tumeshikilia dini na tumeanza kuwatenga watu, kuwaweka mbali, kiasi kwamba tunajizibia wenyewe baraka zetu. Assume kama wale wapelelezi wa Israel wangedharau kukaa katika nyumba ya kahaba na wakaamua kwenda katikati ya mji, labda kwa mtumishi wa Mungu fulani, labda yule mtumishi wa Mungu angewashikisha kwa mfalme, angeamua kuwa faithful kwa nchi yake. Kama wangetafuta mtu ambaye anasali kama wao, anazungumza na Mungu moja kwa moja, mtu ambaye labda amekwisha kuona Mungu atawaleta wana wa Israeli pale, labda wangeshikwa haraka, kwa sababu tunaambiwa kahaba nyumba yake ilikuwa karibu na ukuta. Lakini kwa sababu walijua blessing zetu zote si lazima zitoke kwa watu wanaofanana na sisi, wacha tukae kwenye dangulo, wacha tukae na huyu kahaba. Ndipo pale nikasema unamhitaji sana Rahabu kwa ajili ya kufika katika nchi ya ahadi. Unamhitaji yule mtu ambaye ni the least, ambaye hafanani na wewe, ili kufika kule unakotamani kufika. Mtu asiyefanana na wewe spiritually, financially, mentally, whatever. Ukijipima, ukijiangalia, huyu mtu hafanani na wewe, huyo unamhitaji sana, unamhitaji sana kuweza kufika kule. Mtu aliyedharauliwa na jamii unamhitaji sana kuweza kutoboa yale maisha yako. Ndoto yako ya mwaka huu inamhitaji sana Rahabu. Sasa sijui Rahabu ni nani? Inawezekana si tu mtu mwenye imani tofauti na wewe, labda ni mtu ambaye Hana elimu, ni mtu uliyemdharau, kwa sababu mpaka mtu anafanya kazi ya ukahaba means hana kazi nyingine, maskini wa Mungu. Hana elimu ya kutosha. Amejaribu kufanya biashara, ameshindwa, amejaribu kufanya kazi, amekosa kazi, ameamua kutumia mwili wake kujiuza. Inawezekana kabisa kuna mtu kama huyo ambaye hana sifa za kuketi meza moja na wewe kwa sababu hana elimu, hana channels kama wewe. Lakini amini usiamini, unamhitaji huyo ili kuweza kufika kwenye nchi ya maziwa na asali, ili kuweza kuanzisha ile kampuni unayoitaka, ili kuweza kutimiza zile ndoto unazozitamani. Nitakutolea mfano mwingine wa mwisho. Unavyoniona, babu yangu mzaa mama alikuwa ni Mkristo Lutheran, na bibi yangu alikuwa ni Muislamu. In fact, mpaka sasa hivi ni Muislamu. Okay? Lakini hawa wawili hawakutengana, hawakudharauliana, hawakusema oh, kwa sababu wewe ni Mkristo na Muislamu hatuwezi kuishi. Hapana, hakuna aliyejaribu mwenzie kumbadilisha. Hiyo ni story ya siku nyingine. Lakini hawa wawili waliweza kutunza familia ya watoto watano. Wawili wakaamua kuwa Waislamu, watatu wakaamua kuwa Wakristo. Sikia, huyu mama wa Kiislamu alikuwa anawaandaa mama yangu mdogo na mjomba wangu kila siku ya Jumapili, anawaandaa waende kanisani. Hakuruhusu hata siku moja wakose kanisa. The same Ijumaa ikifika, wale wawili alikuwa anahakikisha kwamba wanaenda madrasa. Alifanya hivyo kwa miaka, jambo ambalo lilijenga imani kwa wazazi wangu, lilijenga imani kwa mama yangu, imani ambayo akaja kuiambukiza kwangu leo hii. Hey, unazungumza sana mchungaji ambaye asili yake mama yake alilelewa na Muislamu. Sasa nikawa nafikiria habari hizi kwamba what if babu yangu angeamua kusema siwezi kuwa mtu kama huyu kwa sababu ni Muislamu, means sisi tusingalikuwepo. What if tungeshindwa, yule mama angeamua na yeye kumtenga babu au angetenga imani yetu, labda bibi yangu angedharau na kupuuza imani yetu Kikristo, mama asingekuwa na imani aliyokuwa nayo, ambayo imani ilikuja kuiambukiza kwangu. So tunahitajiana, tunawahitaji hata wale tusiodhani kwamba tunawahitaji ili kufika kule. Tunahitaji hata wale ambao tunadhani hawafanani kabisa na sisi ili kufika kule. Mke wangu mwenyewe kati tunajuana naye mwanzoni alikuwa Roman Catholic. Yeye ni shahidi, hakuna siku hata moja ambayo nimwambia okoka ndio nikuoe, hakuna. And by then nilikuwa moto kweli kweli, mlokole kweli kweli, daimba, Praise and worship leader mkubwa. Hakuna siku ile mwambia fungua Yeremia wala fungua Habakuki wala nini. Sikuoa katikati ya wale watu ambao tulikuwa tunabubujika nao kila siku. Niliona kitu ambacho nakihitaji kwa mke, kwa this a Catholic woman, ambapo nikakubali kuchukua hii journey ya kuweza kuenda naye taratibu hata kufika kule ambapo nataka kufika. Not to say Catholic ni kitu kibaya, hapana, but I just want to show you sikubagua. How many people do you know them that wanasali kanisa moja, Wakristo labda wamekataa kuoa Waislamu, wamekataa kuoa walokole, watu ambao sio walokole, lakini wameoana na wamegombana na wameshachanaga, ndoa ziliishaga. How many people do you know them ambao waliamua kuoana watu wa a certain financial status, matajiri, familia yao nzuri, huyu na huyu, watoto wanaunganishwa na wazazi kwa sababu wanafanana kiuchumi, wakaamua kuwapuuzia watu labda ambao walikuwa hawaendani nao kiuchumi. As a result, wale watu wakawa pamoja, lakini baada ya muda wakashindwa, kwa sababu the next move in your life haiwi necessarily kwamba inahitaji eti watu wa kufanana na wewe. Wakati mwingine huwa Mungu anawatumia hata wale ambao ni wa kawaida sana. No wonder hata Yesu alipokuja kufanya huduma yake hakwenda kutafuta walokole ambao walikuwa kanisani tayari, hakwenda kutafuta Jewish ambao walikuwa wanajua neno. No wonder alienda kutafuta wavuvi wa samaki kina Peter. No wonder alienda kuwatafuta watoza kodi.
Alienda kuwachukua watu kama kina Yuda Iskarioti, watu ambao hata baada ya kukaa nao miaka 3 bado walikuwa hawajamuelewa. No wonder alimchukua Thomas, mtu ambaye alikuwa hamwamini. Hata aliposikia habari kwamba amefufuka akasema lazima nishike sehemu za vidonda vyake ili niamini. No wonder aliwatumia watu ambao walidharaulika. No wonder aliruhusu wanawake wamfute na nywele wakiwa wamepaka mafuta, wanawake waliojulikana wakijiuza, wakati ameketi katika meza za watu ambao ni watoza ushuru maarufu, wadhulumaji. No wonder watu walisema mabaya juu yake, kwa sababu tu Yesu alijua siri hii ya kwamba ni kweli waliowahi kufanya injili au waliowahi kuhubiri mambo ya Mungu kipindi hicho walikuwako sawa, lakini aliwahitaji hawa fresh 12 ambao hawafanani kabisa na swala la Mungu kuweza kufanya assignment kwa miaka 3, assignment ambayo wataiendeleza for another 2000 years. Muujiza wa maisha yako ambao unamwomba Mungu kila siku, hasa wa sasa, umewekwa katika mikono ya watu wote unaowajua, unaowaamini, unaodhani wanafanana na wewe, na hata wale ambao ukiwaangalia hawafanani kabisa na wewe. So usiwatenge, usiwapuuze, usiwadharau. Wapokee wote, wasikilize. Kama unatoa maamuzi, yatoe maamuzi kwa usawa, pasina kuangalia ana imani hii, ana fedha kiasi gani, ama anafananaje na mimi. Kwa kufanya hivyo, utafika kule ambapo unatamani kwenda, na maisha yako yatachukua hatua kubwa sana. Tuombe. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu umezungumza na sisi. Sante kutukumbusha ya kwamba tunamhitaji Rahabu kuweza kufika nchi ya maziwa na asali. Tunawahitaji hata tunaodhani hatuwahitaji ili kufika kule ambapo tunatamani kufika. Tunawahitaji tunaowadharau ili kutimiza ndoto na malengo ya maisha yetu. Neno hili naomba likapate kumhudumia mtu mmoja, likapate kumjenga na kumbadilisha fikra mtu mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Asante sana ndugu yangu kuweza kuungana na mimi siku hii ya leo. Ninafurahi ya kwamba umefika mwisho. Mungu akubariki, ukapate kuwa na wiki njema, ukapate kuwa na wasaa mzuri. Somo hili na kushauri lirudie tena na tena kulitazama. Naamini litakujenga na kuacha ukiwa umebarikiwa sana. Naitwa Pastor Gadiel Mpungu. Mpaka wakati mwingine. Shalom.